Mimi nimefurahi sana leo kuwa sehemu ya tukio hili. Utalii au hifadhi kwa ujumla wake ni nguzo kubwa sana kwa maendeleo ya kiuchumi ya mkoa wetu wa Ruvuma. Tumeanza mbali, tumehangaika, leo tunaona sasa yanafanyika katika ngazi kubwa. Pamoja na jitihada hizi zinazoonekana sasa kuja kimataifa, wadau wakuu ambao ni wananchi wenyewe lazima wapewe kipaumbele, na hata tunapoandaa mipango yetu ni vema kuwashirikisha kwa kiwango kikubwa, ili yale tunayoweka kwenye mikakati na wenyewe waweze kuyamiliki, kwa sababu sisi wananchi tumeanza mbali. Hata mkisema ngoma ngoma, tumeanza nazo mbali. Nimewahi kwenda katika nchi mbalimbali nikagundua kwamba watalii namba moja wanaoingiza pato la taifa ni wao wenyewe.
Kwa sababu nia ya hii ni uzinduzi wa mkakati wa utalii mkoa wa Ruvuma. Hawa samaki wa mapambo kama wako Lake Nyasa, labda tuweke vizuri katika Afrika au na kama ni duniani, basi tuna kitu kikubwa. Yaani samaki wa mapambo Lake Nyasa inaongoza duniani. WWF wametoa boti kule Rufiji. Sasa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa uwabane. Hivi sisi Lake Nyasa hatuhitaji boti, tunahitaji maboti yote. Tunahitaji boti la kwenda kule deep down kuvua, lakini pia tunahitaji maboti la doria, na hao wana uwezo watusaidie ili wananchi wa kule wafaidike.